Dhumuni na lengo kubwa la kuwaita hapa, ndugu waandishi, kama mnavyofahamu, tuko kwenye msimu wa mashindano ya Miss Tanzania National ambapo tunafahamu kwamba washindi wanaelekea mshindi yule wa kwanza ataelekea kwenye mashindano ya Miss Dunia, ni Miss World. Na hii ni phase 2 kwa maana ya kwamba mashindano haya yalianza katika level za mikoa na washiriki wote kama mnavyowaona, tunatarajia kuwa na washiriki 16 ambapo watawakilisha katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Morogoro na Pwani. Kwa hiyo warembo ambao mnaona hapo nyuma ya meza kuu ni wawakilishi wa mikoa minne kwa maana ya Morogoro, Pwani, Lindi na Mtwara, ambapo mashindano hayo yamekwisha fanyika na tumechukua top 5 mpaka 3 ya mikoa yote hiyo minne na kutimiza idadi ya washiriki 16 ambao wataingia kwenye fainali hizo za Miss Tanzania kanda ya Mashariki. Lakini pia kitu kingine ambacho ninapenda kushare na ninyi ndugu waandishi, wote tunafahamu kwamba mchakato huu ni mchakato mrefu, na sisi kama Tips Forum Tanzania tumejiandaa kufanya mashindano ya wazi, kwa maana kwamba ninyi pia mtakuwa mnashuhudia jinsi ambavyo tunaanza mashindano yetu mpaka tunamaliza. Na jana warembo wameripoti mkoa wa Pwani kwa ajili ya kuanza rasmi kambi yao, wote wamefika na mpaka sasa hivi tayari wako kambini ambapo ni Dynasty Beach Hotel ndipo ambapo kambi yao ipo, na watakuwepo huku kwa muda wa siku 6, na baada ya hapo wataelekea mkoa wa Morogoro, watakuwepo kwa muda wa siku 5. Tunatarajia kuwa na mashindano ya Miss Eastern Zone Talent itakuwa ni tarehe 22 Samaki Sports Morogoro, lakini pia tutakuwa tuna fainali ya Miss Tanzania kanda ya Mashariki ambayo itakuwa tarehe 24 mwezi wa 9 pale Morena Hotel. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema michakato yote itakuwa ni ya wazi kabisa. Kwa hiyo wote tutashuhudia na wote tutaona kuanzia mwanzo mpaka mshindi anapatikana. Pasipo kupoteza wakati, nitapenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa wadau ambao wamewezesha shindano hili limeweza kufanikiwa. Kwanza kabisa ninaishukuru taasisi ya Tips Forum, mimi pamoja na viongozi wenzangu wote ambao wamesaidia, hususan ni Mr. Salum Baluk. Nashukuru kwa support kuwezesha mashindano haya yamefanikiwa. Lakini pia naomba nitambue mchango na thamani kutoka Tanzania Safari Channel ambao ndio co-partner wetu wa hii event. Kama mnavyojua Tanzania Safari Channel wanadili na mambo ya tourism na tunaye mwakilishi, can you wave that? Unaweza ukawave? Yes. Ni mwakilishi kutoka Tanzania Safari Channel. Lakini pia tunao Taifa Ice Leather Tanzania. Hawa ni kiwanda cha ngozi ambacho kinazalisha bidhaa mbalimbali, bags, viatu ambavyo ni natural kabisa kutoka kwa wanyama ambao ni mbuzi pamoja na ng'ombe, ni natural kabisa. Bahati mbaya Mr. Honorato ameomba ni mwakilishe, anawasalimia, lakini next time atakuwepo, ana majukumu mengi kidogo ya kikazi. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa TTB, tuko nao hapa. Yes, thank you. Also tunao Serena Hotel ambao ndio wametuwezesha sisi kufika hapa kwenye place. Tunawashukuru sana Serena, thank you so very much. Lakini pia tunao It's All About Cats. Yes, thank you. Lakini pia tunao Samaki Sport Morogoro ambao hawajaweza kufika hapa, lakini tunatambua mchango wao. Pia tunao Dizim FM. Yes, na ndio mpo hapa, tunashukuru pia kwa mchango wenu. Lakini tunao Njomoro na tunao Willings Graphics. Na wote pia tunawashukuru, wapo wengi wengi, hao ni wachache ambao nimeweza kuwataja. Kwa kusema hayo, ninashukuru ndugu waandishi, katibu ninashukuru. Nje na hapo tayari tunayo crown yetu hii ya mshindi. Crown hii imefika leo jamani asubuhi. Tunashukuru madam kwa kutuletea crown, imefika leo asubuhi na ina thamani ya milioni 3. Kwa hiyo mshindi jamani, msmile vizuri, atakaye smile hii crown tarehe 24 mwezi wa 9 itakuwa kichwani kwake. Kwa hiyo kwa kusema haya ninashukuru sana, ninakaribisha maswali.
Unaweza ukaishika kidogo.
Yes. Yes, kuna zawadi tofauti tofauti watapata, na kama jinsi ambavyo serikali imetoa maelekezo kwamba kabla ya mashindano huwa tunawasilisha zawadi zetu katika Baraza la Sanaa ama kwa afisa utamaduni, na mshindi wa kwanza atapewa zawadi ya shilingi milioni 2, mshindi wa pili atapewa kitita cha milioni 1.5, na mshindi wa tatu atapewa milioni 1.
Na wengine wote ambao wako kwenye first track category mbalimbali watapewa zawadi ya 100,000 moja kwenye first track zote. Hizo ndo zawadi zetu mpaka sasa.
Kusupport jitihada wanazofanya za kutangaza utalii kupitia warembo hawa. Nadhani mmeona ni warembo sana kwa kweli, na sisi tumefarijika kuwaona kwamba wamefika wote 18 hapa na wote watatembelea vivutio vyetu vya utalii, watatembelea Saadani National Park na Selous Game Reserve. Kwa nini sisi kama bodi ya utalii tunawasupport? Tuna malengo kama nchi ya kufikisha watalii milioni 5 na mapato ya dola milioni 6. Tunatumia njia gani? Tumeshazoea mara nyingi kwamba watalii kutoka nje ndio wanatusaidia mapato, watalii kutoka nje ndio wanatembelea, lakini hali zimebadilika kutokana na janga la corona. Lakini vile vile pia Watanzania sasa hivi wamepata mwamko mkubwa wa kutembelea mbuga zetu. Na kama kuna ambao mlifanikiwa kusafiri, mmeona pia kuna punguzo za bei kwenye baadhi ya hotel zetu ama sehemu za malazi. Warembo hawa wanatumia hii kama fursa ya kwenda kutalii, lakini vile vile kujifunza. Na hawa warembo kwa kweli wanabidii, kwa sababu watu wengine wanaona labda mimi ni mrembo tayari inanitosha, lakini mimi kama mrembo napoenda nje ya nchi, kwa sababu kati ya hao naamini lazima kuna mmoja atafanikiwa kuwa Miss Tanzania, atasafiri, ataenda nje. Anavyoenda nje anaenda kuuza nini? Kumbuka kule nchi za wenzetu hawaangalii tu uzuri wako, kuna categories nyingi mbalimbali. Wanaenda kuuza nini? Anaambia iongelee Tanzania, anaongelea nini kuhusu Tanzania? Lakini huyu akienda kwenye vivutio akajifunza, kaona, anakuwa number one brand ambassador wa nchi yetu. Anakuwa mtu wa kwanza kuongelea mema ya nchi, anakuwa mtu wa kwanza kuongelea utalii wa Tanzania, na vile vile anatusaidia kuhamasisha wadau mbalimbali kule nje waje watembelee vivutio vyetu. Tunazidi kuongeza kipato cha nchi, tunazidi kumsupport Mama Samia. Nadhani tumemwona kwenye Royal Tour anafanya kazi nzuri sana. Na hawa warembo pia ni jitihada za kuhakikisha kwamba Tanzania inajulikana sio tu ndani ya nchi, lakini vile vile nje ya nchi. Na mimi unavyoenda Saadani, unavyoenda mbuga za wanyama zingine, watajikuta kuna watalii wengine wataongea nao, wao watawasikiliza na wao watasikilizwa. Kwa hiyo unajikuta wao wanakuwa wa maambasada wazuri sana kututangazia sisi nchi ndani yetu sisi wenyewe kwenye hifadhi, hata wanaporudi kwenye familia zao watawaambia wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, nimetembelea hapa, nimetembelea hapa, palikuwa pazuri, nimeona hiki. Wanahamasishana. Mwezi wa 12 unakaribia, ni muda wa sikukuu. Kwa hiyo hawa hawa tunategemea watafanya kazi kubwa sana kuzidi kutuongezea mapato ya nchi, lakini vile vile kuzidi kuitangaza nchi. Asanteni sana.